Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukumbushane ndugu zangu kuwa na hofu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na ikhtilafu tulizokuwa nazo, lakini tuwe na mipaka kuheshimu mateso na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia tuheshimu makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuta mtu anazungumza anakwambia kwamba bid'a ni mbaya kuliko maasi makubwa. Yaani ifike hatua, kwa sababu jambo la bid'a lina ikhtilafu kwa wanawachuoni, lakini jambo la zinaa hakuna ikhtilafu, hakuna mwanachuoni yote alisema zinaa hii inaweza ikawa halali au haramu. Jambo la bid'a lina ikhtilafu kwa wanawachuoni, lakini jambo la liwati hakuna ikhtilafu, ushoga hakuna ikhtilafu. Sasa ifike hatua mtu anakwambia eti kwa mfano sisi tuna kunuti, kwa watu ambao wana kunuti, mtu kwenye swala ya subhi asema Allahumma hadina fi man hadaita, kwamba awe eti anafanya dhambi kubwa kuliko ule anayemchukua mtu anamshoga, yani mshoga ule uwe bora ule mshoga kuliko mtu anayesimama katika swala ya subhi akasema Allahumma hadina fi man hadaita, kwa sababu huyu anakunuti anafanya bid'a. Hapana, dini hiyo, hebu tusome Uislamu vizuri, ikhtilafu zetu ziende katika lugha nzuri. Kama wewe zinaa imekushinda, kubali hiyo ni kasoro kwamba wewe mzinzi, usisingizie kwamba eti unazini kwa sababu bid'a mbaya. Hapana. Yaani mtu eti leo hii analala na mke wa mtu gesti, alafu kuna mtu kakaa akasema Allahumma salli ala sayidina Muhammad, huyu alisema haya maneno kwamba ndo kafanya dhambi kubwa sana kwenye sheria. Wewe uliokuwa na mke wa mtu gesti ndio umefanya, ndio wewe ndio afadhali. Hapana. Kwa sababu ukizungumza jambo la maasi ni nasu ya Allah, nasu ya Qur'ani, wala taqrabu zina. Mungu akasema wala taqrabu bid'a, wala taqrabu zina, msikurubie zina, msizini, ile kukurubia tu ile zina. Asa wewe unajiita mtu wa sunna, zinaa imekushinda, umefumwa na mke wa mtu, unaulizwa vipi, unasema bora zinaa kuliko kufanya mambo bid'a. Dini hiyo hamna bwana, tusidanganyane bwana. Wassalamu alaikum wa ila liqa.